Bwana wanangu wa Bongo 24, that was for exclusive stories. Mnaitwa Mr. Mamen, Instagram, TikTok inapatikana hivyo hivyo. Wazungu wanasema the same same. Kiarabu wanasema tukifunga show nitakupa kwa Kiarabu wanasemaje, au sio? Niko na Meya, tupiga naye story hapa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea this time kupitia mitandao ya kijamii. Mji umewaka, mambo yanatokota tokota, na mzee wa fact lazima anipe madini. Tapiga naye story hapa hapa Bongo 24. Bana Meya, anakuaje?
Gudi mzee baba.
Kwa vizuri?
Ah, tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Kukucha kuna kucha.
Naona upo kwa Messi Inter Miami.
Mambo ya Inter Miami Amerika.
Anakichafua Messi huko.
Anaupiga mwingi sana. Wamarekani si hawajui mpira. Kwa yani Wamarekani hata nikienda mimi nitauchapa mwingi.
Kuna mzazi mmoja alicomment alisema Messi aondosha anaonea watoto wetu.
Kabisa, kabisa, kabisa. Messi anaupiga sana mwingi. Sasa imagine ameenda akiwa mzee. Angeenda kijana, shughuli.
Sawa. Bado tutoke huko, hatujapiga story tangu twende Mtwara Bongo 24, tumerudi sasa, show imeendelea kule. Kasema nikutane na Meya pia tuizungumzie show kwa maono yake, anidondoshie fakti zake show alivyoiona show ya siku ya kwanza. Kwa bahati nzuri ambao amekatika show ya siku ya pili, tupe exclusive lako hapa.
Kwanza to be honest, show haikuwa kali. Show haikuwa nzuri. Unaiona kabisa show kuna kitu fulani hivi kimekosekana. Kuna radha imekosekana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mboga yoyote ipike unavyojua wewe. Ikikosa chumvi, ile mboga radha yake na utamu wake unaisha. Mboga yoyote unaijua wewe, ipike bila chumvi.
Nataka kusema chumvi imekosekana au kitu gani kimekosekana mwisho?
Sasa kwenye ile Wasafi Festival chumvi ni Konde Boy. Yaani wewe kama unaandaa festival yako, kama unaandaa shughuli yako nani show nini, kama usipomuhusisha Konde Boy, wewe jua hiyo shughuli yako imebuma. Na walichojiroga wale ndugu zako ni swala la kwenda nyumbani ambako Konde Boy amezaliwa, amekulia na wazee wamempa baraka pale pale, alafu wewe unataka kujionyesha kwamba wewe ni mwamba. Make tuseme na ukweli, Diamond alitaka kumuonyesha Harmonize kwamba mimi ni mwamba. Nakuja hapo hapo ulipozaliwa na nakichafua.
Lakini
Unajua wazee wa Kimakonde wakaangalia akasema tunatuletea dharau. Ukichimama nchale, ukiinuka nchale, wewe subiria. Dadeki. Kwanza akapigwa upofu, hata kukumbuka generator hajakumbuka. Wewe unaweza kaenda kuandaa show ukakosa ma standby ma generator yale makubwa. Ni mambo ya aibu. Unaandaa show huna standby generator. Show kwenye nani, kwenye uwanja mkubwa wa mpira huna standby generator makubwa yale. Hata Pimbi wangekuja ningewasaidia kukodi. Hata wangekuja kwangu Mr. Pimbi ningewasaidia kukodi. Hivi common sense zako kabisa zinakutuma kwamba mimi naandaa show. Sawa? Unaenda bila standby generator kwenye show. Sisi tunaandaa tu nani birthday party, lakini ka generator kadogo kamekaa pembeni. TANESCO akituzingua tunalidudumusha, party inaendelea. Uongo uongo?
Sahihi.
Sasa we unaandaaje show unatuita unatuambia eti ni festival, alafu standby yale ma standby generator makubwa huna. Yapo yale mpaka yanawasha kijiji kizima, yapo. Ni hela yako tu. Kakosa kukodi hata yale. Wachezea wazee wa Kimakonde. Bana kuziba kwanza ubongo wako wa kufahamu. Usitutee kiburi na jeuri hapa. Ziba ubongo wa fahamu, unaenda kichwa kichwa kama yale mang'ombe yanakimbizwaga na simba yale. Unayajua yale? Yanakuwaga mengi makubwa. Simba mmoja hata mtoto anatoa nduki. Ndio ndugu zako walivyoenda. Wameenda kichwa kichwa. Kichwa kichwa, matumbo wamepeleka mbele bila generator.
Sasa mbona show ilienda vizuri kabisa mwanzo mpaka tunakaribia asilimia, naweza kwenye asilimia 100 tumefika mpaka asilimia 97 hivi. Au tuseme asilimia 95. Baada ya perform Bwana Chibu Simba, ngoma ya kwanza, ya pili tulipo kilichomponza fala kujiona Simba kumbe swala.
Hapo sasa umemtukana mtoto wao. Yaani na wale wazee walisubiri utukane mtoto wao. Wewe angalia, Kwani unafikiri hawa kina Billnass au kina Rayvanny sio kina nani, kwani wale wazee wana shida nao? Anyie vijana, huyu asija akawapoza, nyie imbeni. Yaani nyie sio kina Rayvanny, sio kina Billnass, wakina nani, sio kina Zuchu, Mbosso, nyie imbeni. Hatuna shida na nyinyi. Sisi tuna shida na yule hedi mwenyewe anajiita namba moja, ndio tuna shida naye. Na ndio maana we, kwa nini umeme usizingue watu wote waimbe? Aje tu yule jamaa aimbe, umeme uzingue. Yaani muda wote show imeanza imeenda 90%. Aje sasa yule bwana amalizie. Akasema tutakukomesha na utajua kama hii ni Mtwara sasa. Na hiyo itakuwa funzo. Next time atapunguza. Kwanza sio next time. Sasa hivi Diamond ana heshima kwa Harmonize. Umemwona ameongea? Tangu ametoka huko mambo yameharibika. Umemwona anaongea? Machawa ndo anaongea, oh, kesho saa 7 tunapiga show. Kuna show ya bure, ushaiona show ya bure nzuri? Show ya bure ikawa kali. Watu ushawakera, wameacha usingizi wao, wameacha wake zao majumbani kwao, wamewaacha mademu zao kwenye vitanda. Wamekuja umeme unakatika, afu unatuambia kesho show ya bure mchana saa 7. Ukienda una akili timamu.
Ila walienda watu by the way na wakajaa na ikawa bure.
Wale wasiokuwa na kazi, wenye kazi walienda. Walienda wale wasiokuwa na kazi. Wewe una kazi zako timamu kabisa, umeacha usingizi wako. Kesho asubuhi unatakiwa uamkie kazini, uende kazini, wewe unaamkia pale Nangwanda. Wewe ndo wewe unaenda unaamkia pale. Kwanza Diamond siku hizi sio content.
Pimbi pimbi.
Diamond mimi sina kuchana. Diamond siku hizi sio content. Niambie online iliyoenda kule Mtwara imefikisha views hata 50,000 au 100,000.
Sasa hapo Mr. Pimbi hapo anakubishia sasa.
Ni ndo nitajie.
Hapo umekuja kwenye sekta zangu sasa.
Online iliyoenda Mtwara ikafikisha views 50,000 au 100,000. Mtajie. Aliyejitahidi nimemwona na 20,000. Huyo ni huyo kajitahidi. Sijamkagua saizi ana ngapi. Aliyejitahidi 20,000. Tena wewe kajitahidi kwenye title kadanganya danganya, ka thumbnail imedanganywa ndo kapata 20. Sio content.
Ukiwa unamaanisha nini zaidi hapo Mr. Pimbi?
Diamond ameisha. Huo ndo uhalisia. Yaani Diamond ameisha. Yaani ameisha, ameisha. Wapo wale mashabiki wasioelewa kwamba Diamond kaisha. Lakini Diamond kaisha. Kaisha kabisa. Yaani amini mimi ninachokwambia, Diamond kaisha. Kaisha, yani kaisha, kaisha, kaisha.
Ukiachana na labda naweza nikasema wanasema samaki akioza mmoja wameoza wote. Kwa mujibu wako wewe show nzima umesema mbovu. Tuje kwa Rayvanny, na wewe ni mtu wa karibu sana na Rayvanny. Mbona show lake lilikuwa hatari sana kuanzia maandalizi yake alivyokuja stage, mashabiki walivyompokea. Sasa nashangaa wewe unasema show mbovu.
Show mbovu si huyo ndugu yenu. Show mbovu ya Diamond. Wewe hujanielewa vizuri. Wengine wote wamekung'uta vizuri. Swala nani point, the main point ilikuwa ni yeye. Yaani wa Makonde hawakuwa na hasira na Rayvanny, wana shida na Rayvanny wa Makonde. Wana shida na Billnass. Mbosso kawafanya nini? Aliyewaletea dharau watu wa Mtwara ni Diamond. Wewe unataka eti kuanza kwenda kufanya show, unaanzia kwao na Harmonize. Unaanzia kwao na Harmonize ili uonyeshe ukubwa wako. Arudi tena na kufa mimi. Diamond akirudi tena Mtwara, kata shingo yangu. Diamond Platnumz akirudi Mtwara, kateni shingo yangu Mr. Pimbi.
Unatupa kesi bana.
Huwezi kuwa wewe mtu mwenye akili timamu utarudi Mtwara kwa yale aliyomtokea. Wewe umemfanya yeye hana akili. Watu wote waimbe, generator lizime kwake. Na generator limezima kwenye pointi gani? Kilichomponza swala. Hicho ndo kilichomponza. Wazee wakaona ngoja tukukomeshe. Kwanza umekuja hata hujaja kusalimia. Umeme njoo. Akili ya standby generator ndio inakuja pale umeme umekatika. Hawana habari na Rayvanny, hawana habari na Billnass, hawajawakosea.
Sawa bwana. Na bana, story ambayo pia sasa hivi inaendelea huko mitandaoni na imekuwa ikitoa ukakasi zaidi.
Nani apewe lawama, nani yupo sahihi, nani hayupo sahihi. Ni story ambayo ilianza kumhusisha shabiki ambaye alimuuliza Juma Nature kwa nini hakuonekana wakati kwenye list alikuwepo kwenye stage, lakini pia kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Juma Nature, yeye mwenyewe yenye blue tick Sir Nature ika comment pale, account iko verified kwamba bana, siwezi kupiga show za 500,000, hizi ni dharau. Baba Levo akatoa statement yake, hawatambui Nature, wanatambua TNC, Chege, Nature na Temba, kila msanii kala milioni 10 10. Q Chief naye kaja na dubwana lake mtandaoni huko. Chege naye akazungumza ya kwake naye. Kumekuwa kuna duplication haijulikani, yani zigzag line.
Chege naye sijui kapewa shilingi ngapi mpaka yanamtoka yote yale.
Si milioni 10.
Nini? Milioni ngapi?
Sasa Baba Levo 10 10.
Nyinyi hamjui haya mambo. Nyinyi hamjui haya mambo. Nani kala milioni 10?
Kwa official cha Diamond Baba Levo amesema hivyo.
Nani kala? Msanii gani pale aliyeenda Mtwara kala milioni 10?
Wote.
Wallahi kama kuna msanii amekula milioni 10, aje mimi namuongezea 10 nyingine. Kama kuna msanii aliyeenda Mtwara kala milioni 10, wallahi mimi namuongezea 10 nyingine. Na kwa pia wallahi sisi tunajua hao waandaaji wa show wababaifu. Wababaifu, hakuna mwandaaji wa show anayelipa vizuri. Hayupo. Hayupo mwanda. Hizi show labda ziandaliwe na makampuni makubwa. Show hawa wasanii hawa mapromota hamna kitu. Hamna kitu, sisi tunajua ya ndani. Chege kama kuna hela amekula, sasa anaanza kupuliza puliza. Huyu Chege alitofautiana na Wasafi. Leo imekuwaje anawakingia kifua? Si Chege huyu alitofautiana na Wasafi? Imekuwaje leo anawakingia kifua? Wewe uone kama kuna tatizo? Wewe tuulizane maswali. Wewe unafikiri Juma Nature mwenda wazimu?
Anasema meneja yake ndo amecomment ile, sie kabisa.
Sasa meneja yake ana comment vipi bila kuwa na ushahidi? Wanasemaje? Lisemwalo lipo. Kama halipo linakuja. Huyu amekuwa wa kwanza, Juma Nature. Juma Nature sasa amekuwa wa kwanza kutoa malalamiko yake. Kwani kuna media pia ilikuwa inaandaa hizi show. Si ilikuwa inalalamikiwa hivi hivi? Anatoka mmoja, anatoka wa pili, anatoka mwingine, anatoka mwingine, wanalalamika. Mwisho wa siku watu wasanii wakaunda timu kwenda against na ile media. Mmesahau? Si ndo haya haya mapicha picha.
Okay.
Lakini wakitoka front hivi kwenye vyombo vya habari, tumemlipa milioni 10, milioni 50, milioni 20. Si ndio walikuwa wanayasema hayo? Kumbe nyuma ya pazia wasanii walikuwa wanakufa njaa. Sasa mimi nakwambia hakuna aliyekula milioni 10. Kama hata aliyefika hata milioni 5 niko hapa. Oh, unaenda kutoka jasho hapo.
Mr. Pimbi kutoka 10 umeshuka mpaka 5.
Bora wangekaa tu nyumbani kwao wakawasha feni zikawapepea. Bora wangekaa majumbani mwao wakawasha feni zikawapepea. Hakuna sifa ya baba ama mwanaume mpambanaji ukatoka ukaenda kutafuta fuka umetoka for nothing. Kuna ni sifa gani?
Kwa hiyo mambo yote unataka kuniambia aliyofanya Rayvanny yale maseji yale chini ya milioni 5.
Sasa Rayvanny si tajiri. Rayvanny ni tajiri. Rayvanny yeye kufanya vile kwa ajili ya kutengeneza CV ni kitu cha kawaida. Yaani Rayvanny unaweza kumpa hela ndogo, lakini yeye ana invest kwenye show zaidi ya hela ambayo wewe umemlipa. Kwake ni kitu cha kawaida. Hajaanza leo. Rayvanny hajaanza leo. Wewe umesahau show za Fiesta. Umesahau alivyokinukisha Shinyanga na Tabora. Kawaida, angalia show ya Dar. Yaani kwa Rayvanny kuinvest hela nyingi kwenye show yake ni kitu cha kawaida. Anatengeneza heshima, anatengeneza brand.
Sawa sawa. Tufanye imekuwa ni ukweli sasa. Kwa sababu mimi nazungumza hili kwa sababu sijui ukweli zaidi ni upi. Tufanye ni ukweli.
Wewe hujui na mimi sijui. Lakini tayari Juma Nature ametufumbua macho. Kwani aliyetufumbua macho mimi na wewe ni nani? Kwani wewe ulikuwa unajua hii habari?
Manage. Manage.
Mimi nilikuwa najua. Si nilikuwa sijui.
Aliyetufumbua macho ni nani?
Juma Nature.
Na Chila naye sikagongelea msumari. Sasa Chila alikuwa family friend na kila Diamond mpaka kipindi kile Mlimani City wana perform. Sasa yeye atasingizia, yani Juma Nature asingizie, Qchila asingizie. Kwa nini wasingizie? Yaani Juma Nature kwa nini asingizie mambo kama hayo? Qchila kwa nini asingizie mambo kama hayo? Watu wana maumivu yao kwenye nafsi zao, ndio maana wanaamua kuongea.
Sasa kwa uthamani wa Juma Nature tufanyia ikitokea labda ndo show ya kwa 500,000 kwake, ni kweli umemdharau sana eh?
Sasa show ya 500,000 hata Mr. Pimbi sifani. What if Juma Nature? Juma Nature yule. Wewe unampigishaje show ya 500,000? Moja ya vipaji vipo vinaendelea kuishi ni pamoja na Juma Nature. Ni potential. Popote utakapomsimamisha Juma Nature, shangwe ni lile lile. Hana nyimbo mpya zaidi ya miaka 10 na asitoe, lakini akisimama jukwani ni balaa. Nani asiyejua balaa la Juma Nature? So nimesikia kuna watu wameanza kumdhihaki Juma Nature, kuna watu nimesikia wanaanza kumshambulia Juma Nature, wanaanza kumshambulia sijui nani. Hapana, mwacheni. Mwacheni mtu aongee feeling zake.
Alijaza Mkapa.
Nani?
Nature.
Nature vitu vya kawaida hivyo. Sasa wamwache mtu aongee feeling zake. Kama anaongea uongo, kwa nini mwanze kujibizana naye? Si mumpeleke kwenye vyombo vya sheria. Mimi nikikukosea wewe unachokifanya ni unanipiga ngumi na wewe? Si unanipeleka kwenye vyombo vya sheria ili vyombo vya sheria vinichukulie hatua? Sasa wao kama wamekosewa, kwa nini wasimpeleke Juma Nature vyombo vya sheria? Kwa nini wahangaike machawa kumjibiza Juma Nature? Wamtafute mpaka Chege aanze kumjibiza Juma Nature? Hakuna sababu.
Sawa.
Mimi nimekukosea, nimekashifu chombo chako mahakamani, bana Juma Nature njoo tuelezee vizuri.
Sawa.
Bana kuchifu wewe njoo tuelezee vizuri. Tafsiri hawa watu wanaolalamika inawezekana wamekutwa na misanga kama hayo. Sasa wanalalamikaje from nowhere?
Sawa sawa.
Yaani wewe mkeo haja kuacha, unaweza ukaanza kusema mke wangu kaniacha. Eti mkeo haja kuacha bado unaishi.